Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Klabu ya Yanga iliingia mkataba na benki ya NIC. Katika mkataba huu lengo lao kubwa ni kutoa tuzo katika klabu ya Young African kwa mchezaji ambaye atakuwa anacheza vizuri, kupata mchezaji bora kila mwezi katika klabu hiyo ya Young African. Lakini sasa hivi rasmi wameweka wazi mchezaji ambaye ameweza kushinda tuzo hii ya mwezi, ambao tuzo hizi zitakuwa zinatolewa kila baada ya mwezi, zitakuwa zinatolewa kwa mchezaji ambaye ni bora. Wachezaji ambao walikuwa wanawania tuzo hii katika upande wa klabu ya Young African, tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, walikuwa ni watatu, ambapo walikuwa ni Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, pamoja na Dickson Job, lakini pia na Max Nzengeli, mzee wa kuzingeri zingeri na kuweka kamba na kufunga kabisa kibabe. Hatimaye watu hawa watatu, wachezaji hawa watatu ambao walikuwa wanawania tuzo ya mchezaji bora wa kila mwezi, hatimaye ameweza kupatikana mchezaji mmoja ambaye ameweza kuwashinda wenzake wote na kujipatia tuzo hiyo ya mchezaji bora wa kila mwezi kutoka katika benki ya NIC benki. NIC benki imeweza kutoa tuzo hiyo. Mchezaji huyu ni mchezaji wa Yanga Sports Club. Mchezaji huyu ni mchezaji wa Yanga Sports Club ambaye ni Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, akikabidhiwa tuzo ya NIC Player of the Month kwa mwezi Oktoba mwaka 2023. Mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki mwenye mishuti ya moto, hatimaye huyu amewapiga kete wachezaji wenzie, yani Dickson Job pamoja na Max Nzengeli, mzee wa kunzengeli nzengeli, amewapiga kete na hatimaye tuzo hii imeenda kwake Stephane Aziz Ki, mzee wa mishuti. Tunatambua kwamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana na anajituma na anafanya kazi kubwa sana katika klabu ya Young Africans, kwa sababu yeye hata mipira ya faulu yeye ndio huwa anacheza na huipa ushindi timu ya Young Africans. Hata kama mechi inakuwa ni ngumu, yeye huamua mchezo na kuhakikisha Yanga anaipa ushindi wa alama tatu. Ndio maana tunakumbuka hata siku ya Young Africans dhidi ya Azam Sports Club mechi ilikuwa ni ngumu sana, lakini hatimaye aliyeweza kwenda kuamua mechi hiyo na kupata alama tatu katika upande wa klabu ya Yanga ambaye alienda kuwapa alama tatu ni Stephane Aziz Ki, ambapo tunaona yeye alishinda magoli yote matatu peke yake katika siku hiyo, katika mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club. Kwa hiyo tunatambua kwamba Stephane Aziz Ki kula hii kujipatia tuzo hii ya mchezaji bora wa kila mwezi kwa kuwa imemwangukia yeye ni haki yake, kwa sababu yeye ana mchango mkubwa katika klabu hiyo ya Yanga, lakini pia anafanya kazi kubwa katika upande wa wananchi. Kwa hiyo ni haki yake kubwa sana kupewa tuzo hii ya mchezaji bora wa mwezi. Hatimaye tuzo hii imemdondokea Stephane Aziz Ki ambaye anafanya vizuri. Sio kwamba Max Nzengeli sio mchezaji mzuri, hapana. Max Nzengeli naye ni mchezaji mzuri sana anayefanya vizuri na anajituma, lakini pia Dickson Job ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri katika upande wa klabu ya Young African, anafanya vizuri, lakini hatimaye mashabiki wao ndio wamepiga kura ya mchezaji bora wa kila mwezi. Hatimaye kura hii ikadondokea kwa mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki. Ni haki yake kwa sababu yeye anafanya vizuri sana na anatoa mchango mkubwa sana katika klabu ya Young African. Hatimaye mtuzo ya mchezaji bora imemwangukia Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua, mzee wa mishuti, mzee wa mishuti ya moto. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusiti uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Sam Media Online TV.